Ulijisikiaje ulivyopigiwa simu kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Kwa kweli sikulala, lakini sasa hapa tumeamini kusema wana kumbe ni kweli.
Ligi pendwa ambazo huenda zimekupelekea wewe kuwa kwenye orodha ya washindi wetu wale wanaofanya vizuri mpaka kuja kwenye ushindi huu mkubwa.
Ni ligi ya Uingereza.
Kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ukajisajili, unakuwa sehemu ya draw nyingine zijazo na ushindi ukawa wa kwako.
Na hapa, asante sana. Tanzania oye! Taifa Stars oye! Wataweza, wanatuweza, wamekiona hawajakiona, wameiona shughuli ya Tanzania hawajaiona. Samia oye! Sasa ndugu zangu, ratiba yetu hapa uwanjani ni na leo tumekuja kwa ajili ya kuwapokea wachezaji wetu ambao walikuwa Morocco katika mashindano ya AFCON mwaka 2025 ambaye yamekwenda mpaka 2026 na wameandika historia ya kwanza kwa nchi yetu kuingia katika hatua ya 16 bora ama hatua ya mtoano. Tuwapigie makofi mengi sana Taifa Stars. Naombeni sana kwa kifupi, hapa uwanjani pana shughuli za wasafiri, tusingependa kuzitinga. Tumeongozana na Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Waziri, naomba wapungie mkono. Kabudi oye! Tumeongozana na Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Chalamila oye! Tumeongozana na Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA, naibu waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mwana FA oye! Tumeongozana na waheshimiwa wakuu wa wilaya, tufupishe utambulisho. Tunaye mkuu wa wilaya ya Ubungo na mkuu wa wilaya ya Kigamboni, karibuni sana. Wako wapi wakuu wa wilaya? Hawa hapa, asante, asanteni sana, tunawashukuru sana. Lakini pia tunao viongozi kutoka Bodi ya Utalii Tanzania TTB, karibuni sana Bodi ya Utalii. Tunao viongozi kutoka Shirikisho la Kandanda Tanzania TFF wakiongozwa na Rais ndugu yetu Wallace Karia, karibuni sana TFF. Asanteni sana. Tunaye kiongozi wa msafara kakangu Dr. Suleiman, karibu sana. Huyu ni rais wa ZFF, tumpigie makofi mengi sana. Lakini tunao wachezaji wa timu yetu ya taifa wakiongozwa na captain msaidizi ama kaimu captain, tunaye ndugu Bakari Nondo Mwamnyeto, unstoppable. Wameisoma wajaisoma, walikwama wakukwama, kisiki sio kisiki, ukuta wa Yeriko sio ukuta wa Yeriko. Asante sana Bakari na wenzako wote, lakini pia tunaye mwalimu wa timu, mwalimu wetu mahiri kabisa ambaye saizi wanamsaka kwa tochi, anaitwa Mikel Gamondi. Thank you so much coach. Huyu tungemwimbia ile hakuna matata oh tatata tatata tatata. Mtoto kautaka, anaitaka mtoto kautaka. Asante sana. Sasa Mheshimiwa Waziri, hapa kwa kifupi kabisa, hatua ya kwanza tungependa captain wa timu kwanza awasalimu wachezaji. Tutakuwa na salamu fupi fupi sana zisizozidi dakika 2 ili tuweze kuondoka eneo hili haraka. Mwamnyeto uko wapi? Njoo upige maneno kidogo, Watanzania wanataka kuwasikiliza, mmerudije na mambo, mchongo ulikuwaje? Karibu sana.
Mjomba, toa kichwa hicho.
Aya, anataka anze Msuva, subiri kwanza Msuva.
Mjomba, toa kichwa hicho. Kichwa kinaingia kwenye kamera.
Jamani, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru tumeweza kufika salama, lakini pia tunashukuru kwa sapoti yenu wa Tanzania. Tunashukuru TFF, tunashukuru benchi letu la ufundi, Tunawashukuru pia serikali yetu kwa sapoti kubwa ambayo imetuonesha na mama yetu kwa kutuletea ndege hii, kwetu ni kubwa sana. Lakini pia ningependa kuwashukuru pia waandishi wa habari kwa kuacha shughuli zao wamekuja kutupokea, na kingine sisi kama sisi tumefurahi kufika salama, tunawapenda sana.
Asante sana. Bakari Nondo Mwamnyeto anasema inatosha, kakaka amezungumza na sisi tunakubali. Hii hapa hii, jamani, mnaona hii MVP ya Msuva hii. Asante Msuva, na wewe unapenda kuwafunga wanataka unyanyue kidogo. Asante sana. Basi nashukuru sana. Naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, naibu waziri wa wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Atamkaribisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na pia atamkaribisha Mheshimiwa waziri. Tutazungumza kwa chini ya dakika 2 ili tuondoke sehemu hii haraka iwezekanavyo. Karibu sana.
Taifa Stars oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, ndugu zangu wana michezo, ndugu zangu waandishi wa habari, wachezaji wa timu ya taifa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimepewa dakika 2 na mimi nataka kuzitumia kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kabla ya Mheshimiwa Waziri, lakini niseme jambo moja tu. Wakati tunakwenda kwenye mashindano haya ya AFCON 2025 kule Morocco, malengo yalikuwa mawili. Kwanza ilikuwa ni mara yetu ya nne kushiriki mashindano haya kwenye hatua hii na tulikuwa hatujawahi kushinda hata mchezo mmoja. Lakini kubwa, mashindano yote matatu yaliyopita ambayo tulishiriki, tulikuwa hatujawahi kuvuka hatua hii ya awali. Kwa hiyo hili ndo lilikuwa lengo kubwa, lakini malengo yalikuwa mawili. Sasa lengo kubwa ambalo tulikuwa nalo ni kupita tupate kushiriki hatua ya 16 bora, na nafasi hii tuliipata. Taifa Stars oye! Vijana wetu waliupiga, na kwa mara ya kwanza tukiwa hai tumeona kwa macho yetu vijana hawa namna ambavyo waliutendea haki bendera ya taifa hili la Tanzania na kuweza kupata nafasi ya kushiriki kwenye 16 bora. Na 16 bora zenyewe kama ingekuwa haki bin haki, saa hizi pengine tungekuwa tunaongelea robo fainali. Sema ndo tukaletewa utemi tukawekewa na mamisuli kidogo, lakini ndo mpira siku zote unakuwa na makando kando. Lakini hata hivyo ni ishara nzuri kwa vile tunakuja kuandaa AFCON mwaka 2027 na tumeona kwamba timu yetu inaweza kuprogress. Kwa hiyo si tu kama waandaaji, lakini pia kama washiriki tutakuwa washindani na sio washiriki tu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza timu yetu na niwakaribishe tena nyumbani. Hamna deni na sisi, mmefanya lile tulilowatuma, mmeiwakilisha bendera yetu vilivyo, na kila mtu anajivunia nyinyi, akiwemo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio maana aliweza kutoa ndege iende ikawaokote wanaye na kuwarudisha nyumbani. Taifa Stars oye! Naomba sasa nitumie fursa hii kumkaribisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ili aweze kuongea na umati huu wa wanamichezo. Karibu sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Taifa Stars hoye! Taifa Stars hoye! Mheshimiwa Waziri wetu Profesa Palamagamba Kabudi, sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tumeungana na wizara na tumeungana na nchi kwa ujumla kwa uhamasishaji mkubwa sana wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwapongeza sana vijana wetu wote wa Taifa Stars, na naomba tuwapigie makofi mengi mengi kwa kazi nzuri sana ambayo wameifanya. Nafikiri ninyi nyote mliangalia michezo, lakini mmeona namna ambavyo nchi ya Tanzania imejitangaza yenyewe ndani na hata nje ya mipaka ya Afrika. Na kwa mantiki hiyo, Profesa, waziri wetu wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, nikuthibitishie.
Coach, congratulations. These guys are excited and would love to hear a word from you. Anything that you would love to tell them, please, you may stand here.
Asante sana. No, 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 Swahili. Away. I say away. No, I'm very happy, very proud, and thank you very much for this again. And I think if all Tanzania can be happy, is our goal. These guys, the players, they give everything. They fighting a lot and they show another image.
And I think we put Tanzania in the big map of African football. Karibu sana.
Thank you so much. Hakuna matata. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Miguel Gamondi, mwalimu wetu wa timu ya taifa. Gamondi abaki asibaki? Haya, hiyo ni picha ya Mheshimiwa Rais, zawadi ya Mheshimiwa Rais. Zawadi ya pili tayari na shada. Asante sana. Asante sana. Zawadi ya pili ni ya kwako Mheshimiwa Waziri. Ya Mheshimiwa Rais ipokeni hapo. Zawadi ya pili ni ya Rais Karia, Rais wa TFF. Karibu Rais Karia. Karibu Rais Karia. Rais Karia, pokea zawadi hiyo. Na kwa dakika moja.
Mimi sina mengi ya kusema, nasema tu nawapenda Watanzania, mnavyopenda mpira tuendelee. Sasa hivi Tanzania sio ile, tunaheshimika. Nilikuwa na jeuri sana Morocco kule, naomba hiyo jeuri iendelee tena.
Asante sana, kazi iendelee. Tuna zawadi nyingine kutoka kwa Mwalimu Gamondi. Please coach, may you come forward? Sorry. Okay. There's a gift for you. Oh, congratulations. Makofi mengi sana kwa Mwalimu Gamondi. Amepewa na jogoo akale supu. Make sure you finish in one meal, okay? One meal you finish it all. Na kuna zawadi nyingine kwa Captain Samatta, tunaomba Mwamnyeto uje upokee kwa niaba yake. Sasa kama kuku sijui mtamtumia nani? Mwamnyeto yuko wapi? Haya, huyo hapo na zawadi hiyo hapo na jogoo hilo hapo, mkapige supu. Haya, na jogoo hilo hapo. Jogoo limekuwa maarufu hili kama manunu. Kuna zawadi nyingine? Tumekamilisha. Mheshimiwa Waziri, sasa karibu kwa maneno mafupi sana ili tuweze kuondoka eneo hili.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Ndugu Albert Chalamila, Katibu naibu waziri Mheshimiwa Mwinjuma, naibu waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu yangu Gerson Msigwa, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali, ndugu Metusela Tonda, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu Karia, rais wa TFF, ndugu yangu Jabil, rais wa ZFF, lakini pia kiongozi wa msafara wetu wa timu hii ya Taifa Stars huko Morocco, viongozi wote wa BMT na wakurugenzi wa wizara, ndugu wachezaji, benchi la ufundi, kochi na ndugu zangu wote wana Dar es Salaam na waandishi wa habari. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu, kazi na utu. Taifa Stars oye! Taifa Stars oye! Tanzania oye! Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim kwa kuturuzuku uhai, lakini kutujalia afya ambayo imetufanya sote tukusanyike leo hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa tukio hili muhimu sana mwanzo huu wa mwaka la kuipokea timu ya Taifa Stars ambayo imeshiriki mashindano ya AFCON ya mwaka 2025 ambayo yamefanyika nchini Morocco. Na Tanzania kwa mara ya kwanza imeweza kuingia katika timu 16 bora au mechi za mtoano au knockout, na imecheza mchezo mzuri sana ilipopambana na Nigeria, ilipopambana na Tunisia na mchezo wa mwisho wa Morocco.
Wachezaji wetu wameonyesha umahiri wa hali ya juu katika mchezo wa kabumbu, lakini wamecheza kwa kujitoa kwa moyo wao wote, na hakika wameipa Tanzania heshima kubwa sana. Na ndio maana kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa hatua hiyo walioifikia ya kulipambania taifa letu katika mchezo huu wa AFCON. Na sasa Tanzania imeingia katika timu shindani za mashindano ya AFCON na sio mshiriki au msindikizaji. Nifikishe kwao na Watanzania wote salamu nyingi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ameniagiza nifike hapa kuwapokea wachezaji ambao baada ya mechi yao alichukua uamuzi wa kuwapelekea ndege ambayo imekwenda kuwachukua na kuwaleta hapa, ikiwa ni moja ya dalili au moja ya ishara ya kuheshimu kazi kubwa ya kizalendo ambayo wameifanya. Nami nichukue nafasi hii kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuiwezesha Taifa Stars kwa hali na mali, lakini kuiwezesha sekta ya michezo kwa hali na mali kufikia hatua hii ambayo tumefikia. Na yeye mwenyewe tarehe 10 atakutana na wachezaji wote wa Taifa Stars na wachezaji wa michezo mingine ambao wameshinda katika mashindano mbalimbali, yao ya riadha, yao ya cricket, kwa chakula cha mchana pale Ikulu, ili kuweza kuwapongeza wote kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Siku njema huonekana asubuhi, na timu ya Taifa Stars imeifanya siku yetu njema inayotuanzishia mwaka 2026 katika sekta ya michezo, lakini mambo mengine yote nchini Tanzania kuwa mambo yameanza vizuri. Na kurejea kwao na ushindi huu walioupata wa kufika hatua hiyo, sisi kwetu ni mwanzo sasa wa maandalizi ya ushiriki kamilifu na ushindani kamilifu wa Tanzania katika mashindano ya AFCON 2027 ambayo sisi Tanzania, Kenya na Uganda tutakuwa wenyeji kwa pamoja. Lakini Tanzania tumeonyesha njia kwa sababu sisi ndio nchi pekee ambayo imekuwa inashiriki katika mashindano ya AFCON, na sasa tumefikia ngazi hii, na hii inaonyesha kabisa 2027 tutafanya vizuri zaidi, na lengo letu 2027 kombe la AFCON libaki Tanzania. Kwa hiyo niwashukuru wananchi wote wa Dar es Salaam ambao mmejitokeza kuja kuwapokea wenzetu, kuwapa hamasa, lakini kuonyesha tunathamini shughuli kubwa walioifanya Morocco. Ombi langu kama alivyosema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu wana Dar es Salaam na Watanzania wote, tutunze amani ya nchi yetu, tuilinde amani ya nchi yetu, tuulinde umoja wa taifa letu, tuulinde mshikamano wa taifa letu. Na moja ya vitu ambavyo vinaashiria umuhimu wa amani katika taifa lolote ni ushiriki wake katika michezo. Tumeweza kushiriki katika michezo Morocco na tutashiriki sehemu nyingine, kwa sababu sisi ni nchi yenye amani, sisi ni nchi yenye umoja, sisi ni nchi yenye mshikamano. Na hayo yote yatufanye sasa kwa wivi mkubwa zaidi tuendelee kuilinda amani ya nchi yetu, wakati tunafanya mambo mengine yote, yawe ni ya kuijenga nchi yetu, yawe ya kuimarisha utawala bora, yawe ya kuimarisha mifumo ya haki, yawe ya kushughulikia changamoto mbalimbali za Watanzania wa rika zote. Amani ni msingi wa taifa letu, na amani ndio nguzo ya taifa letu, na amani ndio alama ya Utanzania. Hakuna taifa ambalo halina kitu linachokithamini. Taifa ambalo halina kitu ambacho halinakithamini na liko tayari kwa gharama yoyote kukilinda, basi taifa hilo halijitambui wala halijitanabahishi. Taifa hili, moja ya vitu ambavyo vinalitanabahisha katika ulimwengu huu na katika ukanda huu wa bara la Afrika, kwamba ni nchi ambayo imejenga umoja, ni nchi ambayo imeimarisha mshikamano, ni nchi ambayo imetunza amani, lakini ni nchi ambayo ina uwezo wa kukabiliana na matukio mbalimbali na kutatua changamoto mbalimbali kwa njia ya mazungumzo, kwa njia ya maridhiano, kwa njia ya kukaa mezani na kufanya mambo yote.
Na moja ya nyenzo hizo kubwa ni michezo. Kwa hiyo wahamasishe vijana wote wa Tanzania tushiriki katika michezo. Michezo sasa ni burudani, michezo sasa ni ajira, michezo sasa ni alama na fahari ya taifa lolote lile. Na ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza fedha nyingi katika sekta ya michezo, iwe ni ujenzi wa viwanja, uimarishaji wa miundombinu mbalimbali.
Ulijisikiaje ulivyopigiwa simu kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Kwa kweli sikulala, lakini sasa hapa tumeamini kusema wana, kumbe ni kweli.
Ligi pendwa ambazo huenda zimekupelekea wewe kuwa kwenye orodha ya washindi wetu wale wanaofanya vizuri mpaka kuja kwenye ushindi huu mkubwa.
Ni ligi ya Uingereza.
Kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ukajisajili, unakuwa sehemu ya draw nyingine zijazo na ushindi ukawa wa kwako.